Nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kisha nikakusambazeni mkapatikanika mataifa makabila, fahamianeni. Mbora katika ninyi ni yule mcha Mungu. Ucha Mungu, kufahamiana ni moja ya kiashiria cha ucha Mungu. Tunahitaji tufahamiane kwa mila na desturi, kwa mataifa, lakini katika levo ya jinsia. Wanaume tumeamrishwa na sheria tuwatambue ninyi wanawake, na ninyi wanawake kadhalika mtutambue sisi wanaume, kwa sababu tutaoana, tutakuwa na miamala ya kijamii, tufahamiane. Okay, tumejaribu kuelezea namna gani wanaume wasivyo wafahamu ninyi wanawake, lakini kwa hakika na ninyi wanawake sehemu kubwa hamjatufahamu nani wanaume. Mwanamme, mme. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma tusalu almar'a yawm alqiyama an salatiha wa an ba'liha. Mtume asema cha kwanza mwanamke kuulizwa mahakamani siku ya Kiyama, utaulizwa ulivyohifadhi swala zako ngapi kina mama? Tano. Swali la pili ambalo utajibu siku ya Kiyama mahakamani, utaulizwa namna ulivyomtii na kumheshimu nani? Mume wako. Sisi wanaume tutaulizwa maswali mawili. La kwanza ulivyoheshimu swala tano, la pili ulivyoweza kumtunza ama kuwaheshimu nani? Wazazi wako. Siku moja Mtume sallam anazungumza na mwanamke aliyekuwa ndani ya ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limuzawwaja, fa aina anti minhu, upoje wewe kwa mumeo kihuduma? Yule akasema ma uqassiru fi khidmatihi illa ma ajaztu anhu, sina ninachompunja mume wangu, najitahidi kama mke kusimama nyuma yake kwa huduma zake, kwa chakula chake, kwa usafi wake. Kama mtoto wa kike nimesajiliwa, nimetia timu jumla. Jihadi ya mwanamke ni kumtunza mume, kwa nimesimama katika namba yangu. Yaani mimi nimevaa kiatu namba 10 na mguu wangu namba 10, sipwai mimi mtume. Mwanamke mwenzenu huyo. Tuambia naam. Anamuuliza la pili, fa kaifa anti lahu, upoje kwake kitaa sasa? Kwa nini? Fa innahu jannatuki wa naruki, kwa kuwa mumeo ndio mlango wako wa pepo na mumeo ndio mlango wako wa nini? Wa moto. Enyi kina mama, tutambueni wanaume, msituvamie. Bado kundi kubwa la wanawake halijafikwa na ufahamu huu. Allah awajalieni kina mama ninyi hapa Lushoto muwe wa kwanza kujua ufahamu huu. Mwanamume ni kwamba yeye ndio mlango wako wa pepo, utunze, uchukulie tahadhari. Mwanamke ukishaolewa, pepo yako unahama wewe kutoka kwa wazazi wako na usimamizi wako unahamia kwa nani? Kuanzia hapo ulipokubali tamko la ndoa, bosi wako ni nani? Anayetakiwa kuratibu katika maisha ya dunia kwa ajili ya kufika salama akhera ni nani? Hatutarajii kwenye ndoa itokee mwanamke umeolewa alafu wewe unatakiwa maagizo yote uchukue kwa wazazi wako. Yaani kila umeondoka, uko wapi? Nimeenda nyumbani. Nani kaniagiza? Mama. Umeenda wapi? Kaniagiza mama, kanituma mama, kanituma mama. Hapana, dini haielekezi hivi. Mama yako kama ana jambo lolote kwako umwambie aombe ruksa kwa nani jamani? Mwambie mume kuna michango ya harusi. Mama mwambie ni nani? Mume wangu. Sijui kuna harusi, kuna ngoma, kuna nini? Mimi sina amri. Mwambie nani? Mume wangu. Mnasemaje kina mama? Wana mama wengi hali vipi mkishaolewa? Mnawatii waume ama mnawasikiliza mama zenu? Hebu jishaweni kidogo. Mnawatii waume, mnawasikiliza mama zenu? Wangekuwepo wanaume ningewauliza hapo, wangewashushua nyie. Haya, twende hadithi, tunaendelea hadithi hii hapa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana, almar'atu sakhitu alayha zawjuha hatta yarda. Watu watatu Mtume anasema swala zao hazikubaliwi wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Haziendi. Miongoni mwa watatu nimemtaja mmoja, ni mke aliyekasirikiwa na mmewe. Sheria ya dini, kina mama, ukishaolewa dini imetumilikisha uchunga kwenu.
Tunapofanya zoezi la kujiokoa tuwaokoe na ninyi. Kwa hiyo mtupe ushirikiano. Mume ana mamlaka akuamrishe hijabu, akuamrishe darsa, akuamrishe swala, na kila amri ya dini anayokuamrisha mume, sio yeye ametumwa na nani? Ametumwa na Allah akusimamie. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kumpa ushirikiano. Huna majawabu isipokuwa sami'na wa ta'ana. Huu ndio Uislamu. Huu ndio nini kina mama? Ndio Uislamu. Sasa kitendo cha mwanamke ambaye atakuwa amekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu alafu haridhii kuishi Kiislamu. Mpo wanawake mmekubali kuolewa ndoa ya Kiislamu lakini hamjaridhia maisha ya Kiislamu. Kukubali jambo lingine, mwalimu wangu Michael, na kuridhia ni jambo nini lingine. Allah wajalini kina mama, mbali ya kukubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, mridhie kuishi maisha ya dini. Mtakuwa tayari inshallah. Sasa mwanamume kwa kuwa anatakiwa kuongoze, akikuamrisha mambo ya kheri, kitendo cha kumgomea, hijabu utaki, darasani utaki, sitaki uongee na shoga huyu unang'ang'ania, sitaki utoke bila ruhusa unatoka. Kitendo cha kufanya hivi unaobomoa mlango wako wa pepo. Mmekasirika, Allah anafunga akaunti yako, ibada yoyote utakayoifanya haingii, haipati malipo. Wangapi mna elimu hii? Kina mama, wangapi mna elimu hii? Wangapi mmekuwa manunda kwenye ndoa? Leo wanaume wanalia kwenye ndoa, hawana sauti, wanaoamrisha hijabu hamtaki. Mwenyezi Mungu umetupa mamlaka tuwasimamie wenzetu, tuwaokoe wenzetu. Wanakubali kuolewa kidini, lakini hawaitaki dini kwenye ndoa. Ni wanaume wangapi wana sauti wanaoamrisheni hijabu hamtaki? Wanaume wangapi wanaoamrisheni swala wengine hamtaki? Mwanamume anakuamrisha hataki ucheze, uende usikilize muziki ndani, hutaki wewe. Sitaki masizoni, unang'ang'ania wewe. Allah ametuamrisha tujiokoe, tuwaokoe. Mbona wenzetu hamtaki? Mnalifanya zoezi la uokoaji linakuwa gumu. Hivi nyie mnatujua, mnatuvamia nyie? Wanawake mnatujua, mnatuvamia nyie? Bado wallahi wala hamtajijua nyie. Leo inakuwa kazi, dini inakuwa ngumu, ndoa sherehe kubwa, tunatoa mahari kubwa kuja kuwaoa, mnakuja kwenye ndoa, lakini wanaume tumebakia kama mashuhuda. Miziki inapigwa kwenye majumba, miziki ni vinanda vya shetani, mume anazuia, wewe unang'ang'ania. Mnataka nini nyie kina mama? Bado hamjatujua wanaume. Kwa hivyo hadithi hii ya pili, Umu Salama radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radhi dakhalatil janna, mwanamke yote anayefariki dunia aliyekuwa mume wake amemridhia akatekeleza wajibu mwingine, huyo moja kwa moja akifariki anakwenda wapi kina mama? Peponi. Kwa maana mke, hadithi mbili hizi, ukikanywa jambo lote na mmeo ama ukipewa agizo tekeleza, hakuna kuvutana. Mbili, usilale usiku aliyekuwa umekasirikiwa na mmeo. Namalizia ni safari ya mwanamke mwenzenu aliyokwenda kwenye ndoa, ili nimwachie mwalimu. Safari ya mwanamke mwenzenu alienda kwenye nini? Kwenye ndoa. Huyu alipokuja mchumba kwenye nyumba yao akagonga, wazee wakampokea na wakawaunganisha, ikaonekana binti amekubali kuolewa. Baada ya kupimwa ukimwi nini, ikabakia sasa ratiba ya nini? Ya tarehe ya ndoa. Wakati wanasubiri tarehe ya ndoa, yule mzee ameangalia ndoa ni ibada, hakutamani kumpeleka binti yake kwenye ndoa hali ya kuwa elimu ya ndoa. Kampeleka madrasa akasomeshwe mume ni nani na ndoa ni nini. Miongoni mwa masomo ndio hizi hadithi ambazo nazimimina, zipo nyingi ila muda haututoshi. Amefundishwa mume wako akikukasirikia kwa amri ya dini anayokupa, kitendo cha kukasirikiwa ibada huna. Mbili, usilale usiku hali ya kuwa umekasirikiwa na nani jamani? Na mume wako. Sawa sawa. Kaenda kwenye ndoa, kaolewa. Siku alipoolewa mume kaingia kumpa kono, kaudaka mkono kaubusu. Anamwambia mume wangu, mimi ni mke mgeni kwako, sijui tabia yako. Naomba yale mazuri unayopenda uniambie nikufanyie, na yale mabaya usiyoyapenda niambie nisikufanyie. Kuanzia sasa pepo yangu imemilikishwa, iko chini yako. Mume wangu, uko ulikotoka umeona wanawake wengi sampo kwa sampo, hujawaelewa. Na mimi uko nilikotoka wameniona wanaume sampo kwa sampo, hawajanielewa. Wengine wameniona sura kama nalia, wengine wameniona kama nakata senta, ila wewe umenielewa na mimi nimekuelewa.
Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na mume. Sasa Allah anakuhusia kaa na mimi kwa wema, ikibidi kuniacha uniache kwa nini? Kwa maneno hayo, mume wangu, mwili umemilikishwa, karibu. Anyi mlianza hivyo au mnasubiri kufa? Mwanamke huyu ameanza maisha ya ndoa, amekwenda kuthibitisha ni mke kikweli. Mabwana, mke anakwambia yale unayopenda niambie nikufanyie, na yale usiyoyapenda niambie nisifanye nini. Kama mimi nachomeka la kwanza, nataka laini yako ya simu, tunafanya nini? Tunaivunja, tunasajili laini mpya. Wanaume mlishakata laini mpya au za zamani zile zile? Haya, tunaendelea. Taarifa iko hivi, mke huyu alienda kumaanisha maisha ya dini. Mume akimwambia mke wangu hijabu ndogo, mke anabonyea, anamwambia wallahi namshukuru Allah kunipa mume mwema, mbali ya kujiokoa na niokoa na mimi mume wangu. Wapo wanawake wameolewa kwenye majumba, waume zao wanaswali swala ngapi? Lakini wake zao majumbani hawaswali. Yaani kuna wanaume wanaswali misikitini kama wabunge, nyumba nzima nakuja mtu mmoja anawakilisha jimbo. Mibunge ile haijapigwa kula. Unaona? Anamwambia tena, wapo wenzangu wameolewa, waume zao misikitini swala tano, wake zao wanakwenda uchi. Kusema wasemi. Wapo wanaume wameoa, wake wanakwenda uchi. Na wanaume sauti hawana. Mume wangu, sio kosa moja tu umeliona, hata kama kuna kosa lingine niambie. Yaani mke ana kanywa moja anaomba la ngapi? Haya, kina mama nyie mnakuwa kwenye muadhara huu, mpoje nyie? Mnapokanywa na waume jambo moja, mna ubavu wa kuomba lingine? Hebu semeni mko msikitini. Haipo, yani hapo mbali sana eh? Bado mamemkwa eh? Haya, twende. Lakini cha pili, mwanamke mwenzenu huyu hakuthubutu kulala usiku mpaka kwanza anamuuliza mume, anataka kujua makosa yake aliyofanya mchana ili afanye nini? Aombe radhi, asamewe kabla ya kulala. Siku hiyo amemkosea mumewe, mume anamwambia mke wangu umenikosea. Akaambia sawa mume wangu, naomba unisamehe. Akabonyea chini, akawa mpaka anatamani kulia. Yaani anamaanisha anaomba msamaha, akionyesha ana haki ya kusamehewa. Kuna misamaha ya kuondoa lawama na kuna misamaha ya kumaanisha. Huyu kamaanisha mume, lakini hakumsamehe. Mume kakataa. Target ya mume alikuwa anaangalia, je, asipomsamehe itamtesa imtesi? Kwa hivyo akatulia. Yule mume akalala. Mke yule akasema hapa hapalaliki. Alichokifanya, amechukua beseni la maji, ameweka miguu, amekaa kitandani anabembeleza, nisamee, nisamee. Saa 7 za usiku mume anashtuka. Tama kimume kumwangalia mkewe, miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini? Kwa machozi. Anamuuliza vipi? Anambia mimi siwezi kulala. Wewe kabla ya kunioa mimi nimekwenda darasa, nimefahamishwa hadhi na daraja la mume, siwezi kulala. Kama umeamua unitese leo mimi nitakesha. Yule mume akamwangalia hajaamini. Kina mama mnasemaje Lushoto huku wanawake wa sampulio mpo? Hata mmoja tujishaue. Hamna eh? Kwa hiyo mifotokopi tu hapa eh? Bado sana. Umma bado sana, tuko mbali sana na dini, bange na polisi. Sasa yule mwanamume akamsamehe, yule mwanamke akashangilia, akamuuliza kwani ni vipi wewe? Akasema mume wangu, yani jambo la wewe kunisamehe mimi kwangu nahisi nilibeba mzigo mzito, sasa nimefanya nini? Nimeutua. Waangalieni wanawake waliosomeshwa dini hawa. Waangalieni wanawake waliofundwa hawa. Maana wanawake wengi wamesukumwa siku ya ndoa, akampata hajampata, akampata haja, hilo ti limesukumwa, fundwa. Mwanamke aliyefundwa anajua thamani ya mume, hawezi kulala bila kumwomba msamaha nani? Je, nyie mmefikia hapo? Bado darasa linafanya nini kina mama? Linahitajika. Sasa wakalala. Alikuwa yule mwanamke anakuwa wa kwanza kuamka ili kumwamsha mume kwa adhana ya kwanza. Siku hiyo katangulia kuamka mume, anaita mke wangu, mke wangu apate jibu. Mke wangu, mke wangu apate jibu. Mara ya tatu kugusa miguu ya baridi, anakuja kugusa moyo, ameshafariki dunia. Mwanamume alilia sana. Kwa nini amelia sana? Anajiuliza, zama za sasa kuna wanawake anayeweza kufanya kosa ukamkanya anaomba lingine? Wapo hao. Kuna wanawake wanaweza kabla ya kulala wakauliza makosa yao ili wasamehewe. Huyu mwanamke mwenzenu ni mwema huyu. Yule mume kagundua mume kalia sana. Allah hakutaka kuchukua roho ya yule mke kwa kuwa alikuwa anaishi kidini na siku yake ya kufa imefika.
Allah hakutaka mke yule akose radhi ya mumewe. Ndio maana alikuwa analia anahangaika, kumbe siku yake ya kufa imefanya nini? Mnajifunza nini kina mama? Mke mwenye dini kila siku hakikisha usiwe na magomvi na nani? Na mumeo. Muda wote wewe ni marehemu mtarajiwa. Kufa tuogopi, ila unakufa kufaje? Kifo kinakukuta una mahusiano mazuri na mumeo. Wangapi hamna mahusiano mazuri na waume zenu? Wangapi mna visirani kina mama kwenye majumba? Wangapi sura kama mmeonja malimao utafikiri machungwa hamna? Asa wewe dada hapo una kisirani kweli wewe. Niangalie hapo. Nimwambie simwambie? Sasa huyu mwanamume kwa nini amelia? Anatafakari kwa zama tulizo nazo, ataweza kumpata mke kama huyo? Sasa hivi kidogo mliokuwa na nafuu, akitokea mwanamume akasema mke wangu kidogo mashallah, tuambie. Yaani ndio wale kidogo ukiambiwa jioni umenikosea, kauli zenu nisamehe. Yaani ndio mnaomba msamaha. Kabla mume hajasema unaongeza tena yaishe, si yaishe. Yaani wewe ndio kidogo una nafuu. Na hatua ya tatu, nimekuzoea unsubuhi, utajua mwenyewe. Unaposhuka unalala. Kina mama, nimeleta kidogo. Lau wanawake mngejua thamani za waume, msingefika mahala waume wakapata shida majumbani kuamrisheni amri za nini? Za dini. Ili tufanikiwe tufikie akhera salama, inatakiwa wanaume wakati tunajiokoa na ninyi mtupe.